Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Tuko hapa katika kufuatilia utekelezaji wa mradi wa maji wa Bugando Chabula. Huu ni mradi ambao ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2020. Mradi huu unakuja kuwanufaisha wananchi wa karibu kata mbili, kata ya Chabula, kata ya Kongoro. Tuna takriban ya wakazi wasiopungua 16,000 watakuja kunufaishwa na mradi huu. Huu mradi wa maji, tenki hapa tulipo kuna tenki lenye ujazo wa lita 250,000, lakini chanzo cha maji kimekamilika karibu kilomita 2.5 kama si 3 kutoka hapa kwenye tenki lilipo, kwenye chanzo ambacho kinatokana na maji ya Ziwa Victoria. Lakini leo unaweza kuona gravity ambayo italeta maji hapa na itasambaza maji hapa kwa wananchi. Mwinuko huu ni mkubwa ambao maji yatasereleka yenyewe, lakini tayari miundombinu kwa maana ya mabomba kuleta maji kwenye tenki hili, lakini mashine iko tayari hapa. Ambacho tunakisubiri ni umeme wa TANESCO. Kwa hiyo rai yangu kwa ndugu zangu wa Mwauwasa ambao ndio watekelezaji wa mradi huu, lakini pia RUWASA watapewa kazi ya kusimamia tu kwa maji yanayokwenda kwa watumiaji na kuwaongoza watumiaji namna ya kusimamia miradi hii ya maji. Mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Magu namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, jinsi ambavyo ameendelea kumtua ndoo mama kichwani. Huu mradi ni kielelezo, na mradi huu sio wa kwanza kwa Magu. Huu ni mradi wa zaidi ya miradi 6 mikubwa. Uko mradi wa maji Bugabu, uko wenye fedha zaidi ya bilioni 16, lakini kuna miradi ya Nsola Bubinza kule inatekeleza miradi kwa maana ya vijiji zaidi ya 5, lakini kuna Ichobela kwa maana ya kata ya Nyigogo, lakini ukienda Nhobola huko Jinjimili, lakini leo unaweza kuona mradi huu hapa Chabula ambavyo ni mkubwa, mradi mzuri utakwenda kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kuleta fedha kwenye miradi ya maji kuhakikisha wananchi wanapata maji kwa wakati. Lakini bado wizara inasimamia kwa karibu sana, kiongozwa na Juma Aweso, waziri wa maji, lakini bado pia katibu mkuu ndugu yangu Injinia Sanga. Mimi naendelea kuwaombea sana ili miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analeta fedha na wao kwa usimamizi wao na ufuatiliaji, basi tuendelee kusimamia vizuri, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni mfanyakazi wa Mwauwasa, msimamizi wa mradi wa Bugando Chabula ambao sasa hivi tuko hapa kwenye tenki. Mradi huu utaenda kunufaisha wananchi wapatao 16,000 katika vijiji vitatu, utakuwa ni Ashigwe, Bugando pamoja na Kongolo ambao ndio wataenda kunufaika na maji haya. Mradi huu ulianza mwaka 2020 mpaka sasa hivi tunaendelea kutekeleza. Una gharama ya shilingi bilioni 1.5 ambazo ndio zinaanza kutekeleza mradi huu.
Hadi sasa mradi umefikia asilimia ngapi?
Mradi huu mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 65.
Okay. Na unatarajia kukamilishwa
Na tunategemea kukamilisha tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu.
mwaka huu?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.